On the beat.
Ah. Oya, hodi. Watoto. Mama watoto.
Beo mume wangu.
Eh, sharudi.
Eh, mimi nisharudi muda tu baba.
Ah, pokea wasishoka, pokea. Aya.
Mbona umechelewa hivi?
Ngole zenyewe nimezitoa mbali kweli hizo.
Eh, ba mtu nawe.
Ah. Unajua inaonekana sio hapa jangwani kunywa kote hamna kongole za kunywa kwa nyoka.
Ah! Jamani, pole uchovu.
Asante, nataka ni waje kunywa. Ndio waje kunywa. Ndio waje kunywa wenyewe, wewe chelewesha chelewesha. Watu wana kiu. Ya, tukanyaga. Asante. Na baridi hayo.
Eh, ya mtoni haya.
Yaani sio mchezo.
Sikukuta hata na ng'ombe.
Kweli?
Yalikuwa meupe.
Eh.
Sasa ba mtu muda naenda mtoni.
Mm.
Mama yangu muda naenda mtoni, nimekutana na yule rafiki yangu, shemeji yako.
Eh.
Nilipokutana naye akawa amenilaumu kwa kitendo nilichomfanyia rafiki yake. Nikaambia haya mambo ya wanaume sijui wenyewe atajuana. Sasa mume wangu ninachokushauri, naomba uende ukamwombe tu radhi rafiki yako. Mambo haya ni mambo ya kupita tu. Si unajua chakula ni cha kupita tu hiki mume wangu. Nenda kamwombe tu radhi.
Cha kumwomba msamaha sikioni, nitaomba msamaha nini?
Sasa mume wangu ulichofanya ni kizuri, afu ni yule rafiki yako.
Nicho mkosea, wewe unaona nimemkosea pale?
Sasa wewe mume wangu unamnyima mtu chakula eh? Eti kisa mboga tu. Mboga zenyewe hata zikuziki mume wangu. Kwa nini usiende kuomba radhi?
Ah, mboga zile ni ukweli ulikuwepo pale, mwenzetu si ulikuwa hayupo pale mtoto wetu.
Unachobishia nini? Eh. Sasa kutokuwa mtoto ndio shida.
Sasa angemaliza yeye.
Kwa hiyo mgeni hapa akija mimi nishindwe kumwandalia mgeni eti sababu ya yeye alienda kucheza.
Ah.
Eh?
Sawa, taenda.
Sio vizuri, nenda kaombe radhi. Hii dunia tu ya kupita. Yaani haya vyakula tu vya kupita tu mume wangu. Kwa nini unakuwa hivyo kwani? Na hiyo tabia ujirekebishe. Sio vizuri.
Ila nilimkaribia sana, naenda kunikubali.
Ah, hayo mnaweza nyinyi si wanaume mnaongea naisha. Wewe unafikiri kama si wanawake? Ingekuwa si wanawake hapa ndo milele hiyo. Nenda nenda hiyo. Pite nikupite. Nyinyi wanaume mnaweza mkaongea kiume zaidi yanaisha. Sasa hivi unavyokaa eti sema sitaenda kumwomba radhi amekasirika, hamna. Huwezi jua mwenzio.
Kitendo cha msamaha tatizo, unaweza kukuta mtu anajikweza, anajipandisha kwa kumuona umpigia magoti, ila tutaenda.
Ah, uende bwana.
Haina shida.
Sasa ngoja mimi niandae kwani mboga ya jioni. Wewe nenda huko kwa shemeji yangu huko kaongee naye.
Chonganya wewe ndani ukuta ugali.
Haya sawa, kamsalimia na shemeji.
Haina shida, lakini kama ataenda kukubali.
Ataenda kukubali mume wangu.
Alikuwa na roho ya nini ile? Ngoja kwanza nibadili kwanza koti hili. Nivae kwanza koti. Nenda kwa yule jamaa. Lakini da. Watoto sio utaniponza wewe. Maji nilio chonokoa siku ile kumchamba chamba. Sijui kama atakunikubali. Ila wewe acha mboga hizo.
Sasa mume wangu mtalia na nini hiki chakula?
Mboga za jioni sasa sisi tumekula, tumeanza muda tumekula hapa, si kweli?
Wewe bwana, mimi tonge mbili tu ta.
Em, niongezea hata kidogo.
Tonge mbili namna gani wewe umekula ya tatu hiyo nimekuhesabia hapo.
Mume wangu sio vizuri.
Tunakunikubali kweli? Maana siku ile nimemchamba yule kaka jamaa yangu yule. Liwawe na liwe.
Nimetoka mtoni.
Wapi sasa huko?
Kwa kisimani. Nikawa nimuelezea habari za mume wake, tabia aliyokufanyia sijaipenda.
Sawa sawa.
Akasema tu nimuwie radhi. Kuwa umsamehe, yeye ni binadamu kama wewe. Haitajirudia. Kwa hiyo mume wangu shauri ndio huo, msamehe tu, akija hapa msikilize.
Ah, wewe aje hapa aje kufanya nini? Kiburi cha yule wewe jinsi alivyo ni sogodoana kule siku hiyo, mimi unafikiri hata namjali saa hizi?
Nisikilize mimi mke wako sasa. Si mambo yote ya kupita hayo.
Ah, wewe kwanza story hebu achana nazo hizo. Mimi nimejipumzisha hapa. Bwana, story hiyo achana nayo. Kwa sababu gani? Mimi bwana, kitu kilichoniuma siwezi nikakilazia lazia. Yaani yeye hata kama siku ambayo atajipendekeza hapa kwangu hapa, sio nitakuwa na ratiba naye na mimi nafanya mambo yangu. Kwa hiyo mimi naendelea na ratiba zangu, sina time na yeye kama nilivyokuambia. Na nisikusikie siku atafika hapa ushauri na wewe, msamehe sijui ufanye nini. Kwa hiyo fedha ya kupata mimi wewe unachekelea, si?
Ah, kabisa tuchekeleni.
Ah, bwana, mimi niacha nipumzike hapa.
Oya wewe.
It's Fizzo on the beat.
Ah, wanashemela wewe. Unaona peti peti hapo mzee baba.
Kawaida.
Na ni nani ndevu nini? Ah, sasa wengine hatuna, tumekosa uondo.
Pole.
Kama na wagani cha kunichezea.
Choo hicho shemu.
Leo bwana mkubwa.
Kwa mambo wewe.
Shwari za siku nyingi.
Sawa.
Mbona kimya sana siku mbili leo unitembelee hadi siku tatu nne hizi nimeona oh leo ya tano hii nitembelee usha anaumwa.
Kimya mimi, kimya wao.
Wewe sikupatikana nyumbani wewe mdogo unafika lakini siku mbili tatu sijakuona.
Nija kufanya nini madongo kama ya?
Madongo gani sasa?
Poa, kama hujajua hamna shida.
Sasa umesikia bwana mkubwa? Sasa bwana wewe ujaji wangu. Ujaji wangu ulionileta nikajua kusema hii kimya kimya hii itakuwa amekasirika kwenye jambo lile la chakula lile. Sasa nimeona ngoja nimfuate nikaongea naye yule rafiki yangu akufa na kuzikana, hata mke wangu amenishauri hivi. Kusema nenda kaongee naye usikae kimya hivyo.
Wewe. Kwa hiyo leo umeona mimi ndio wakufa na kuzikana, sio?
Sana. Wewe mimi ndugu yangu wa damu, wewe ulijua hilo? Ndio maana nimenileta hapa. Kikubwa kuja kukuomba msamaha leo.
Ehe.
Ndio ujaji wangu wote. Mke wangu amenisisitiza sana ile mimi nikaona ngoja niende. Anachokisema hichi cha kweli na wewe ndio jirani wangu mkubwa.
Mimi nataka nikuulize kitu. Alichokusihi wewe mke wako kitu gani?
Alichonisihi mimi aliona kama nimefanya kosa. Kutokana na siku ile nilichokufanyia. Ndio maana nisinende. Ile kile ulichokumfanyia hajalizika nacho, ndio maana hajafika hapa siku mbili tatu hizi.
Kiseme mke wangu huyu asikie, kiseme kitu gani?
Sasa ukisema hapo wewe kumwambia.
Hata kama nikamwambia na yeye ajisikilizie kutoka kwenye mdomo wako wewe.
Sasa shemeji, nilimnyima mboga.
Hongera na kipaji.
Nilimnyima mboga nilimwambia hapo umekula. Kwa hiyo bwana akakasirika. Si cha kukunyima mboga tu, kuna kingine.
Kijana ana aibu huyu. Alafu sio nilikuwa nafikiria wewe utakuwa unafanya vitu kama hivi.
Bwana wewe yule shetani alinipitia mambo ya kula si madogo tu yale. Twende ukale.
Mimi bwana wewe kwa kitendo kile. Yaani hata kama wangekuja wazee wangapi hapa mimi sikubali kwa sababu mambo ya ugali sikulikuwa kuniua mimi kule.
Mimi bwana naenda kutaka radhi. Sasa kushika swa mguu hapa. Kusema nakutaka radhi nilikosea kwa nilichokufanyia.
Bwana naacha mambo hayo bwana.
Eti shemeji.
Mume wangu, haya mambo ni ya kupita tu. Kwa hiyo msamehe mwenzio, yaishe tukae sawa. Bila kusalimiana, bila kupitia nyumbani sio vizuri.
Ndio kikubwa.
Ni marafiki mnapendana.
Sasa unaonaje? Mkeo ndo akasema mimi hapo mimi nimeomba radhi kabisa. Sio mke wangu ameridhia. Kusema ile muombe msamaha liishe. Na kama ugali ule tuende leo ukale. Mboga zipo nyingi tu kule leo.
Mimi bwana nataka niseme neno moja. Masharti yangu ambayo nilipanga
Wewe.
kwamba kama wewe lile leo umekumbuka ni kosa, na kwa niaba ya mke wangu kipenzi ninayompenda, ameniomba radhi mimi, yani ameungana na wewe.
Huyu mtu kusogezea kivipi?
Nipe kichwa chako. Nisogezee kichwa chako. Ili mimi na mimi uchungu ule wa ugali
Ule kichwa.
nisogezee kichwa changu.
Ule au
Nikukongote kwanza kwenzi hiyo moja tu, mimi nitakuwa habari zangu zimeshafanya nini?
sasa jambo la kukongotana na kwenzi rafiki yangu si aibu hii?
Nimeshalizika. Basi wewe hujaja kuja kuniomba msamaha mimi.
Mtu mkubwa mwenzako mimi nitalikuwa ngoma haru. Wewe huoni kama aibu kubwa? Mnanifedhehesha.
Sasa ndio hivyo ninavyokuambia mimi, kama umelizika kweli umekuja kuniomba msamaha kama rafiki yako, nipe kichwa, mimi nipige kidogo moja, nijiboost moja, tunafanya maisha mengine yanayoendelea.
Eti shemeji una support hilo?
Mimi hata simsupport.
Sasa la kupigana leo hilo ndugu yangu. Na kama mboga nikwambia ndio ukale.
Kama umeridhika kumsamehe, msamehe tu, sio kwa shingo upande.
Sasa leo.
Bwana, hili swala mimi naona tulifanya tulimiisha.
Hiyo ndio cha kufanya wewe mimi ndugu yangu. Wewe mimi ndugu yangu sasa usiponisamehe hata nisamehe nani? Na Mungu amesema samehe mara 70.
Tulifanya limiisha. Yale mambo mimi nampelekea Mungu. Najua ziki zako tu za maisha ndo zinazokufanya vile.
Yaani ugumu alo mboga hiyo ndio ilikuwa ya mwisho ile.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa Mungu, naye mambo yapo tu.
Sana.
Nipe mkono. Mke wangu weka mkono hapa, tia baraka.
Mimi nashukuru.
Mimi lile limeisha.
Yaani kabisa alo kama umenisamehe bwana wewe nashukuru kwa moyo mmoja
Tuwe tuendelee na maisha mengine. Mke wangu ukimwona huyu amefika hapa, hata kama mimi sipo, mpikia chakula ale.
sana
Haya
Hamna shida,
ugali mwingi.
yameisha.
karibu shemu.
Asante sana.
Na wewe uleke nyumbani kule unakuja kula.
Basi wala hamna shida bwana wewe. Kama ulijua hilo basi hamna shida.
Basi hiyo limewezekana hilo. Sasa kikubwa rafiki yangu. Ugumu wenyewe ile si unauona. Nikuja na mawili hapa. Kwa hiyo leo mimi nina wazo. Na wazo langu mimi la kimaisha. Hivi hivi.
Sasa hayo mawazo inabidi tupeane mimi na wewe, hatuwezi tukapeana pana wana mama. Wewe bwana, Sababu muda umeshakaribia hapa saa ngapi sasa hizi? Naenda kwa kaandae kwanza kidogo hapa.
Haya, hamna shida.
Poa poa.
Shemeji fanya fanya kingi huko. Kama siku zote. Ugali. Kwa hiyo bwana wewe. Kikubwa hicho kwa na wazo langu mimi kikubwa. Wazo langu mimi bwana wewe nimegundua hata mzozo wetu wa mimi na wewe ulianza vile nikagundua ni ugumu wa maisha. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nimekifikiria tutafute deiwaka hata kufyata fyata tofali tupate hela. Unaona ugumu wenyewe?
Bwana wewe, deiwaka ni sawa, lakini za tofali hizi ni ndogo. Nimevaa na mananiu hapa hapa.
Mimi nilikuwa nashangaa nikanyaga nikatembea hapo ili nimeogee.
Bwana, wazo lako ni mzuri la daiwaka, lakini mimi kuna mchongo ambao nimeusikia huko sehemu fulani fulani. Hatari.
Chongo gani huo?
Wewe inabidi tuende machimbo.
Machimbo eti.
Yaani kule ndio kila kitu.
Machimbo.
Machimbo mwanangu ndio kila kitu.
Ila machimbo huko wazo nzuri.
Kuna jamaa ameibua kule mwanangu.
Ameibua.
Wa South Africa huko ameibua hatari. Kwa hiyo tunavyoenda kule unashangaa tunanyokeana. Sio tofali za shilingi 500 500, twende mbele tukatafuta hela.
Huko machimbo ni sawa, lakini huko ni mbali.
Mbali kwenye kutafuta hela kunakuwa mbali.
Sio mbali ila ni mbali. Na ukienda huko inawezekana hizo hela ukazipata ukatumia hela, watu wanaisha huko.
Twende tu. Wewe ushauri wa mimi nakwambia rafiki yangu, kama unataka hela kweli za kufanyia mipango, twende tukatafuta hela machimbo.
Wanukua.
Au unamfikiria shemeji utamwacha na nani?
Si unaona ngoma ile nzito ule. Kumwachia tu ule wasije ukajibulia.
Twende wewe, twende tukatafuta hela. Wewe chombo cha mimi hiki na mimi kukiacha hapa unafikiri nini hicho?
Wako huyo afadhali wako hajatisha. Yangu chuma ile.
Wewe twende tukatafuta hela. Hawa wapo tu.
Mwenyewe ulipewa bure huyu. Wakwangu alinigonga hela.
Twende tukatafuta hela.
Basi haina shida, mimi nikubaliana na wewe. Ila kikubwa tuyajenge na wake zetu vizuri katika uwagaji.
Ndio cha kufanya, ndio cha kufanya.
Maana tukiwa na mizozo mizozo kuja kwako kushaka yakani ya kata nauli ya kurudia urudi.
Lakini mke wangu ndo nampenda, nitaendaga kwa maisha magumu haya haya.
Umeona kazi hiyo?
Wewe bwana, chombo kama hiki nyuma huku sitiki taka na kikwinda watu.
Kwangu kule chuma lile umeona muone.
Ila wewe yule ametulia.
Yule chuma umeona?
Kwa hiyo cha kukifanya hapo bwana wewe, tafuta muda tupite.
Hapo ndio cha kufanya watu yajenge jenga hapa.
Mimi hata leo nipo tayari. Wewe mwenzangu tu ndo nitaye kuona.
Japo limeshawezekana eti.
Mimi wewe tu ndo nitaye kuona kusubiria.
Sasa hapa tuwajenge basi na wake zetu tuende. Cha kufanya tuandalie posho za kubaki nazo nyumbani hapa, maana kule si machimbo. Inategemea kule wiki kamwezi, wiki kamwezi. Hasa mwisho wa siku wanawake wanaweza wakawa makahaba.
Basi hamna shida, wewe jipange paka jipange pange na mama watoto, na mimi hapa najipanga na mama watoto. Kesho kutwa 12 mimi nipo nyumbani kwako na begi langu tupite.
Tunapita. Basi halina shaka hilo limeisha.
Kwa hiyo hamna shida.
Kwa basi wewe cha kufanya fanya hivyo. Wewe ongea na shemeji.
Basi bwana wewe hamna noma.
Poa.
Fanya hivyo.
Lijenge lijenge.
Hela ndio kila kitu bwana wewe. Basi hamna shida, mimi naenda
Basi poa, mimi naenda huko kwa mke wangu kidogo
It's Fizzle on the beat.
Poa basi haina noma, mimi nimefurahi.
haya.
Sasa baby,
Baba mume wangu.
nilienda kwa jamaa yule, kwa rafiki yangu. Yule jamaa aliukaka mgomo, oh, mimi sikubali ulichonifanyia siku ile, umeninyima mbaazi. Kweli mimi ugali sijamalizia. Wewe ningekuwa wewe nimekufanyia ungeridhika. Naambia lile kweli nilikosa, ndio maana nikuja kufanya kuomba msamaha. Ndio maana nimekuja. Mbona akajibia mke wake, oh msamehe msamehe, maana hivi ndio hivyo tena. Ananiambia oh, kama mmekubaliana hiyo ndio umeridhika nikusamehe, weka kichwa hapo kwanza nipige moja. Wewe mzembe, ana akili.
Hamna, zote zile ni hasira mume wangu, lakini sinajua alichofanya ni kosa.
Ah, nikosa, ndio maana nilienda.
Zile zote ni hasira hata.
Basi mwisho wa siku akakubali, tukamalizana. Tulimalizana akaanza kunipa ushauri. Ushauri huo ni kusema hivi, kusema tuende machimbo. Anadai tuende machimbo tukatafute maisha kutokana na ugumu wetu. Mwana ule ukorofi ulianzia kwenye ugumu wa maisha, kwa hiyo ameshauri kusema tuende machimbo tukatafute hela.
Mungu mwema. Mume wangu, kama umeshapata hiyo ajira au nani rafiki yako amejua kabisa au amempata rafiki yake sijui huko, mkatafute sijui maisha. Mimi nashukuru Mungu. Kwani sinaona hivyo kama vile vile umeshaanza kumkorofisha mwenzako, mligombana, angekwambia hayo, angeenda kumchukua rafiki mwingine. Usingeenda kwa baraza, angekwambia, angekudokozea hayo maneno. Bora mume wangu hata umepata tabadilisha tena mavazi mume wangu. Wewe kweli hivi unapenda hivi kweli?
Hizi ndio za kutokelezea hizi.
Mazingira yenyewe haya. Sasa kutokezea baba yangu ukienda huko mume wangu napendeza, unakuwa napendeza mume wangu.
Sasa nikipendeza watakunyang'anyia.
Sasa mume wangu uninyang'anyia, mimi sijali hayo mume wangu. Mimi nachokuangalia, mimi naangalia unanipenda, unanithamini, unanijali, unanihudumia, basi tu mume wangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba kama mtaenda sijui lini, mimi safari tu njema mume wangu, nakutakia kila la heri kila unakoenda. Ila ukienda kule kumbuka nyumbani umeacha mazingira yenyewe kama unavyoona hivi. Mboga shida, dagaa hapa toka nimekula sijui lini hadi nasahau mume wangu.
Poa, mimi nimefurahi kama umeniruhusu niende. Nimefurahi sana, nitaenda kwa sehemu, nitaenda kupima gari, kama bahati itatokea, bahati tutafanikiwa, kama tutakosa basi ni Mungu tu.
Ah, Mungu mkubwa, Mungu mwema.
Mungu akosei, kwa hiyo ndio hivyo.
Mungu muomba Mungu akose hata chembe mume wangu, utapata tu.
Kwa hiyo nimefurahi kama umeniruhusu, itabidi nikuandalie kikubwa, mimi nikuandalie tu posho ukaege nayo.
Mimi nimekuruhusu mume wangu.
Hapo unajua watoto hawa nao hawa kidogo unapoandaa chakula hata masomo yanaenda vizuri.
Kweli mume wangu.
Kwa hiyo nikuandalie chakula angalau hata cha siku mbili tatu, mtoto kwa anaenda kwa nyuma utakuwa unajitafuta. Ila mke wangu kabisa mara moja tu umeniruhusu niende au unanidau nini?
Ah, mume wangu hamna kukuruhusu mara moja, sio kwamba na kitu nyuma hapa hamna. Mimi nimeona mazingira kama hayo itaisha hadi lini mume wangu? Eh?
Unataka wachezee watu mali hii.
Hamna mume wangu, mimi nakupenda sana.
Sitaenda sasa mambo kama hayo.
Ah, hamna mume wangu bwana, na wewe bwana.
Kweli? Ya wanaume.
Ah, usijali. Kwa ngoja hata nikuandalie maji mume wangu uoge sasa hivi.
Wala sasa shida.
Ah, hamna shida.
Fanya hivyo.
Kukaa huko. Hata kiti
Kupumzika.
mwanaume anakaa kushoto. Saizi.
Safi sasa hizi.
Safi, niambie.
Poa.
Bwana wewe? Hapa maongezi tuliongea na yule bwana juzi, ile bwana Tindu, inabidi niyafanyie kazi.
Kazi yake
Mimi hapa inabidi niondoke niende machimbo.
machimbo.
Yeah. Inabidi niende machimbo nikatafute hela.
Unajua madhara ya machimbo, lakini
Mazara machimbo kuna madhara machimbo, si naenda kutafuta hela.
machimbo kuna vitu vingi mume wangu. Usije ukapigwa na jiwe huko ukafa nisikuone. Usije ukaangukia na mawe, mimi sipo.
Mimi naenda kutafuta hela, mimi naenda kutafuta hela.
Utakuwa na nani?
Haya maisha haya tunaishi, wewe unayataka haya?
Kwa hiyo hapo unashindwa tafuta hela ambako uende machimbo.
Machimbo, yani kule lazima niende tu, yani iwe isiwe. Hapa nilikuwa nakuaga kwa heshima kama mke wangu. Sasa kama unakataa mimi kwenda machimbo, unakataa, unakubali, mimi napita naenda machimbo.
Hapa safari hamna.
Hayo unaongea wewe, lakini mimi natembea, naenda machimbo, naenda kutafuta hela. Ninapokaa hapo wewe unaona la mimi kukaa hapo.
Shazoea na hata mimi.
Mimi bwana, safari naenda machimbo.
Aya, tuone.
Inabidi kwanza, inabidi nijipange hapa, unipangie tu vifurushi kule, mimi nipite.
Mume wangu anang'ania kwenda machimbo. Machimbo watu wengi wanapata maajali huko. Mimi hata sijalizika. Kilichomkuta huko atajua mwenyewe, na hata asipofanikiwa atajua mwenyewe.
It's Fizzle on the beat.
Mwenye shuka ndo mkata kuni, ubakali pamba kwa baruni, hunifanya nyama ya.
Tangu vipi?
Mume wangu niambie.
Nakwenda kwa usafi au? Muda wote usafi tu.
Vyombo hivi watoto fujo.
Na
Kila nikiosha yani kama wanatumia mbwa hivi.
watoto shuleni amerudi au bado?
Watoto bado.
Bado hajarudi. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Niambie mume.
Mjomba wangu kule na siku nyingi sijamuona.
Tindu huyo?
Tindu. Sasa leo tumtembelee kwa tukamwangalie kwanza.
Leo.
Kwa sababu hatujui leo hii.
Tutawahi lakini kurudi watoto si bado hawajarudi shuleni.
Tutawahi bwana, muda bado, muda mwingi sana tutawahi.
Kweli? Basi sio shida, ngoja niandae usafi wa vyombo hivi.
Tukamwangalie kwanza.
Tukirudi hapa kuja tu kupika msosi tunakula basi. Watoto hawai shuleni.
Basi kwa sababu na siku nyingi sana sijamuona mjomba yule.
Ndiyo.
Sasa tutakuwa sio vizuri.
Ndiyo, hata mimi nimeona atatulaumu sana. Atatulaumu.
Basi haina shida.
Haya poa mume wangu. Ngoja tu mimi hata nifanye.
Basi.
On the bed.
Mwenye shuka ndo mkata kuni, umbakali pamba kwa baruni, unifanya nyama ya bucha kunikata ubavuni, kamchezo upendo wake hani, huku tukiangalia katuni, wala pendi nikilia unikumbatia kifuani. Penzi langu mimi naye limemshinda Herode.
Niko na wazo. Kwa vile umeshaniruhusu wewe, umeridhika kwa moyo mmoja niende machimbo kwenye kutafuta maisha, kwenye kutafuta hela. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nakiwaza nisiondoke hivi bila kumjulisha mjomba. Na mimi nimjulishe mjomba sasa mimi natoka ile mara moja machimbo, maana si hana habari. Na kwa hiyo inabidi nimjulishe, sasa mimi naenda machimbo mara moja. Kwa hiyo kikubwa familia yangu iangalie, wewe ndio jicho la kwanza. Matatizo yote ya nyumbani wewe ndio jicho la kwanza. Kwa hiyo kuwa karibu na watoto wangu, familia yangu kwa ujumla. Ndio huko machimbo sio na susa susa, kwa vile wewe ndio baba saa hizi. Kwa hiyo naenda huko na maana huko hajulikani nitarudi kesho au kesho kutwa. Utafuta.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Unaenda kwa mjomba kuongea naye akikuruhusu, angeridhia yeye, yeye ndo mama, yeye ndo baba kwa sasa hivi.
Kikubwa kuangalia familia, kuitunza vizuri, ndio ninachosisitiza.
Haina shida.
Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Inabidi nianzishe safari hapa sio muda. Kwenda kwa mjomba, kwenda kumuelekeza matatizo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Na wewe mwanangu, wewe uko wapi?
Ulikuwa wapi? Kila siku kucheza tu, unaambiwa saa 12 nyumbani. Sawa.
Na wewe unakuwa mtundu sana mtembezi. Unajiona saa hizi umekuwa. Inabidi muda mwingi unakuwa nyumbani.
Sawa baba, kama ameshakuelewa.
Ila kikubwa mwanangu, kuna msafara hapa umetokea wa dharura, mimi naenda kutafuta maisha, naenda kutafuta hela. Unaona mazingira yenyewe ya nyumbani hapa mwenyeji sio unavyoona. Yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo mimi naenda machimbo, lakini haijulikani narudi lini, kesho au kesho kutwa, inategemea hadi mwaka nikakaa huko. Ila kikubwa ukae na mama yako, usiwe unamsumbua sumbua, maana saa hizi wewe umekua. Maana kidogo tu umetoka, umeenda huko kukesha mpaka asubuhi, una hasa hilo sitaki ulisikie. Kwa hiyo inabidi unakaa hapo unasaidia mama yako kazi nyumbani. Kikubwa ndio hicho ninachokusisitiza mwanangu. Kama una wengine manani, inabidi uniambie kabisa.
Mimi sina mume wangu, nakutakia tu safari njema uendako. Kija huko tukumbuke na sisi, ndo kama unavyoona familia umeniachia.
Sasa haina shida, kikubwa itunze familia vizuri.
Hodi.
Karibu.
Hodi hodi.
Karibu sana.
Hodi hodi mjomba.
Karibu mjomba.
Karibu. Ah, mjomba.
Ah, hodi sana. Eh.
Karibu kitu, wape kitu mjomba wako.
Ah, nitakaa tu mwache tatu. Apumzike tu hapo. Mimi nitakaa tu mjomba.
Kaa.
Ah, naona. Karibu sana mjomba.
Karibu shangazi.
Asante jamani.
Karibu sana.
Karibu ndani.
Asanteni.
Kaweke mzigo ndani sana.
Ye mjomba.
Ah, salamu alaikum.
Waalaikum salaam mjomba. Za siku mjomba.
Ah, safi toka juzi.
Mzaleo mjomba.
Eh, safi na wewe. Waalaikum salaam.
Nimeomba shangazi.
Safi
Naona
Habari za siku?
Shikamoo.
shangazi
Marhaba, jambo.
mimi.
unanenepa tu.
Jambo.
Kwema.
Wema, shikamoo.
Maisha mazuri.
Habari za leo?
Safi za kuadimika.
Salama, sijui wewe.
Shangazi, unanenepa tu.
Mjomba.
Wewe hivyo hivyo kulizika.
Nasije mjomba.
Karibu.
Hatuonani mjomba, tuonani.
Kweli mkono hivi kunenepa.
Mjomba mambo mengi.
Kunenepa shangazi.
Shida.
Karibu sana mjomba.
Asante. Je, babu? Ujambo? Marhaba, ujambo? Habari za siku? Shule unasoma mjomba babu? Usomi?
Wewe mjomba, mimi nadhani nimependeza.
Mhm. Ndio mjomba wangu.
Ujaji wako imenoga sana tena nimefurahi.
Mhm.
Maana nilikuwa nimepanga hapa nije nyumbani kwako kutembelea.
Je, kuna tatizo mjomba?
Tatizo hamna, ila ajenda kubwa iliyopo, nimefurahika ujaji wako na kitu kikubwa nilikuwa nafika nyumbani kwako kuja kukueleza.
Ndio. Ndio.
Kikubwa na ajenda iliyopanga nije kwako, nataka niende machimbo.
Machimbo nani anataka uende?
Machimbo kuna jamaa yangu mmoja hivi rafiki yangu. Yule dada yangu wa karibu Lisu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka tuende machimbo, amenishauri yeye na wazo hilo amelitoa kusema tuende machimbo kwenda kutafuta hela. Si unajua sisi vijana.
Kwa hiyo unavyokaa na mazingira magumu mjomba, jinsi unavyoona tumechakachaka kama hivyo mmetukuta, nyinyi mmeona mmeogea. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi naweza nikaogea kama wewe mjomba nikapendeza.
Mjomba una nidhamu mjomba?
Hamna cha mizaa mjomba. Kikubwa ndio hicho nimekipanga, tumeshaongea na mke wangu hapa, ameniruhusu kuwa niende machimbo. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nakuja nyumbani kwako wewe kuja kukuambia familia yangu nitunzie. Wewe ndio jicho la kwanza na la mwisho kwenye matatizo yote ya usiku na mchana.
Mjomba, hilo lisikupe shaka. Mimi ni mjomba wako. Mimi hizi familia hizi nitaziangalia kwa sababu mimi niko jirani hapa hapa na tukae mbali na wewe.
Ndio.
Kikubwa tunachokuomba mjomba, huko unakokwenda kwanza ukae na mke wako.
Sawa sawa.
Mliziane vizuri. Na kama unasema mliziane, mimi nashukuru sana. Kwa sababu baraka zinaanza nyumbani.
Ndio.
Kama mke wako umekaa naye vizuri, mmeshapanga tiba vizuri, mimi nakutakia kila la heri. Ukafanikiwa huko unakoenda.
Mke wangu hana shida kuhusu hilo, na ndio maana ujaji wangu ulinipa moyo kuja kwako wewe kuaga.
Ndio. Ndio.
Mke wangu acha niruhusu kama vyote.
Basi haina shida. Mke wangu anasikia mke wangu?
Baraka zote ameshalegea.
Nimemsikia.
Ulikuwa unasema aje mjomba anaondoka hivi mjomba wangu.
Hamna, ushauri ni huo, mwacha aende akatafuta maisha. Kama watoto tutakuwa tunakuja kuangalia wote.
Nahitaji baraka zako, ndio maana nitaka nije niwaage. Nyinyi ndio
Hamna shida.
Haina shida mjomba wangu.
wakubwa wangu.
Tunashukuru sana kutupa habari hiyo. Na sisi tumekaa nyumbani tumeona hapana siku nyingi sana hiyo.
Ndio.
Wale siku nyingi tumewaona sana, kwa hiyo tukaangalia kwanza kule, je, wanaendelea vipi?
Yaani sana.
Kumbe inaonekana safari ilikuwa baraka hii.
Mjomba, nyinyi ndio wakubwa, yaani nyinyi ndio inabidi mfuatefuate watoto.
Haina shida.
Mnioni?
Ndio.
Inabidi mtufuatefuate watoto sasa.
Haina shida mjomba huyu naye kwa bidhaa.
Wewe unatususa susa, inaonekana unatupoteza.
Haina shida mjomba wangu.
Unavyotupa moyo wa kutufuatafuata, sisi tunasema oh, mjomba yule huyu ndio mkubwa.
Haina shida. Ni kweli ukubwa kazi.
Yule ni wako yule. Kubwa dawa.
Haina shida. Wala usina wasiwasi. Mimi familia hii nitaangalia vizuri tu.
Basi mimi nitashukuru.
Ila kikubwa tu mawasiliano yawepo. Kwa sababu wengi mjomba wakienda kwenye machimbo, shida mawasiliano.
Mawasiliano kule mtandao hamna, na kikubwa ukiona kimya, ukiona kimya, ukiona kimya ujue mtandao hamna. Na kwa unaenda bila simu. Kwa hiyo simu zetu inaonekana kama napata za kugonga gongea.
Basi mjomba, tulichowezekana basi ndio hivyo hivyo. Najua mawasiliano yatakuwepo tu kwa sababu kule kunawezekana kuna baadhi ya watu wengine wakaja kule, kwa hiyo na habari tukazipata.
Ndio.
Kwa hiyo haina shida ndugu yangu.
Sawa sawa, basi kuhusu hilo ondoa shaka. Tutakuwa tunawatafuta.
Mimi ndio kwa safari njema.
Mume wangu twende. Saizi muda huu hapa watoto watakuwa wamerudi shuleni.
Sasa bwana mjomba, sasa tuchelewe sasa hivi. Nyumbani kwetu tunatoka kule watoto walikuwa bado wako shuleni.
Basi haina shida.
Sasa sisi turudi kwanza.
Wewe wai. Watoto kawaandalie mazingira, nadhani hawajala. Maana mjimu kweli kuja hapa.
Ndio. Basi tunashukuru sana.
Ah, karibu tena mjomba.
Sawa, haina shida.
Haya, asante sana.
Haya shangazi.
Haya mjomba.
Ah, kawasalimia watoto.
Haya.
Naenda.
Haya mjomba, safari njema.
Haya, haina shida. Ngoja niwasukume sukume kidogo.
Basi ndugu yangu. Mjomba wewe katupa taarifa kwamba ndugu yako anasikia.
Ndio. Kubwa ndio hicho. Kubwa ndio hicho mjomba.
Basi
Watembeleaga ndugu zetu hawa, ndugu zako, maana hao ndugu zako saa hizi.
ndio. Ndio.
Si familia yangu hiyo.
Kweli bwana wewe.
Kwa hiyo hamna shaka.
Basi pumzika.
Haya.
Haya.
Ndio hilo huko. Tukutanaga.